بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika darsa ya risala min Maalim at-Tauhid لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelee kutaja khasais na fadhail za tauhid. Tulikuwa tumefikia al-amr al-khamis. قال من خصائص التوحيد أن التوحيد فيه السلامة من الاضطراب والتناقض. Katika khasais za tauhid, katika fadhila za tauhid, ni kuwa tauhid ndani yake kuna kusalimika kutokamana na mgongano. Bimaana tauhid ndani yake haina kugongana, iko moja kwa moja. Hakuna mahali utaambiwa kuwa hili jambo ni shirki kisha kwingine ambayo ni tauhid. Tauhid ni tauhid na shirki ni shirki, wala hakuna mgongano ndani ya jambo la tauhid. Kwa aqida sahiha, itikadi sahihi ya Muislamu haina ndani yake mgongano wa aina yoyote. Huwezi kupata katika itikadi sahihi kuwa upande mmoja umegongana na mwingine. Bikhilafi alaqaid alukhra, kinyume na itikadi nyingine zisizokuwa sahihi, fahiya muttaribatun wa mutanaqidha. Utapata itikadi zile ambazo sio sahihi zagongana na jambo lolote ambalo halitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni fikra za wanadamu, lazima litagongana. Kisha nitatoa mfano katika bid'a nyingi ambazo watu waziitakidi, muone ule mgongano ulioko ndani yake. Yadullu lidhalika qawluhu subhanahu wa ta'ala, walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau kama hii Qur'an ingelikuwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mngepata ndani yake mgongano mwingi sana. Ingelikuwa hapa haramu, hapo ambiwa halali, hapo ambiwa hivi, hapo ambiwa vile, katika ahkam na katika i'tiqad. Lakini hilo huwezi kulipata katika Qur'an. Huwezi kuona Qur'an kuna sehemu yoyote ya gongana na nyingine, yote iko sawa tu kwa yule anayezingatia. Sababu aya yanza afala yatadabbaruna alquran, je, hawakai wakaizingatia hii Qur'ani na yale yaliyomo ndani yake wakajua kuwa ni haki inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema walau kana min indi ghairi Allah, na lau kama hii Qur'ani ingelikuwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangepata ndani yake kuna mgongano mwingi, lakini hakuna mgongano. Kwa mfano leo katika kanuni wanazozitunga wanadamu katika mabunge yao, kwenye ile ile kanuni ile, kwenye ukurasa mmoja waweza kupata mgongano mara mbili mara tatu. Yani hapo waweza kusema hivi, kuna wakili mwingine akapata kipengee pale cha kupinga kile kipengee hiki, watu wakaenda kushindana kotini, wakili huyu asema hii ni hivi, mwingine asema hii ni hivi, sababu ya binadamu. Binadamu ameumbwa na mapungufu, mambo yake yanayotoka kwenye kichwa chake yaweza kugongana kila siku, leo asema hivi, kesho asema vile. Lakini wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala umenyoka, hakuna mahala popote utapopata pagongana. Sasa nawapeni mfano bid'a sugu ya maulidi. Mfano Itizame na namna watu wanavyoisherehekea katika nchi mbalimbali. Utapata hawa washerekea hivi, wale washerekea vile, wale wengine washerekea hivi. Ikiwa kwa mfano kuna nchi ambao watu wamestaarabika, wajua hawachezi ile rukaruka ile hakuna, sababu wana haya nisimame jitu zima maana ruke ruke kitu gani? Kwa hivyo utaona maulidi yasoma aste aste, hakuna fujo jingi kama ha. Kisha maulidi ile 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 ito maulidi pia. Ukienda katika miji ya vijana ambao wamezoea kucheza break dance kwenye muziki kule, kisha waletwa huku wale wale yageuzwa sasa ya break dance, sasa wacheza mpaka wapandiana. Mshaona video nyingi, wanaume wapanda juu ya wanaume wenzao kwenye maulidi, warukaruka hey, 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 hey. Yale yale mambo ya klabu yale wakayaleta katika maulidi. Na kuna wengine tofauti sasa, wao wengine wapiga ngoma, wengine kwenye maulidi yao kazi yao kunguruma kama generator. Waona wanketi pamoja vunguruma. Kila mmoja ana mfumo wake. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ndio huu mgongano mnaouona katika bid'a mbalimbali, kila mmoja ana mfumo wake, sababu hii haitoki kwa Allah. Mbona adhuhuri wewe waswali hapa Kenya raka 4, ukienda Tanzania waswali raka ngapi? Mfano kwenda msikitini wakuta watu waswali raka ngapi? Sikwambii kuhusu msafiri, msafiri waswali raka 2. Nasema ukienda kule ukiangalia adhuhuri yao iswali raka ngapi? 10. Ha? Si 4 zile zile. Ukienda Saudia 4 zile, kwa sababu hii yatoka kwa Allah, hii yatoka kwa Allah. Kila mahali iko sawa sawa, lakini ikiwa haitoki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaona mgongano. Nitawapeni mfano mwingine wa jambo la itikadi. Wangapi hata pengine labda katika nyie mlikaa hapa, sijui, lakini inshallah nina husnu dhann, hakuna mtu yuko hivi. Akiulizwa Allah yuko wapi, hasemi yuko juu. Wengine wasema yuko kila mahali. Sasa akisema yuko kila mahali, muuliza na chooni, haya kama unajua kwa sababu haitoki kwa Allah hiyo yako. Hapo hapo ukosa jawabu la kujibu. Kwenye majaa ya taka, wajua mfukoni kwako, kwenye mfuko wako. Sio sema yuko kila mahali, ndani ya mfuko wako yuko. Ukisema yuko ushakufuru, ushatoka katika Uislamu. So uzungumza maneno ya kipumbavu, wamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala. Aulizwa Allah yuko wapi, hajui. Hajui mtu, confused element, haelewi, hajui kuwa Mola wake yuko juu. Hawezi kusema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi as-samaa, subhana rabbiyal a'la wa huwa al-aliyyul azim. Kwa nini ukisujudu wewe wasujudu pale subhana rabbiyal a'la? Wakumbushwa kuwa usione kuwa usujudu chini kwa Mola wako yuko chini, yuko juu, wewe wasujudu chini, subhana rabbiyal a'la. Sasa hawa makhurafi walioko hapo kwetu hao wote ukiona ndio itikadi yao. Wewe waulize Allah yuko wapi, wajua. Haya, twende nao pole pole. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yanzilu rabbuna, Mola wetu hushuka fi thuluthi au thuluth al-akhir min al-layl, kama qala alayhi wasallam, katika thuluthi ya mwisho usiku Mola wetu hushuka katika mbingu ya kwanza. Kisha yuwauliza hal min sa'ilin fa astajiba lahu, hal min mustaghfirin fa aghfir. Hadith sahih. Kwa Allah yuwauliza kuna yeyote anayeniomba chochote nimpe? Kuna mtu ataka maghfira nimsamee? Sasa jamaa zetu hawa, hii hadi kama kuna kitu cha wachanganya hawa ni hii hadithi. Sasa tukisema hayuko juu, huko kushuka maana yake nini? Kushuka si kutoka juu kuja chini. Sisi huku tukataa hayuko juu. Kwa tukisema yuwashuka itakuwa tumekubali yuko wapi? Yuko juu. Na alafu tukisema yani wafananisha sasa. Sasa anayeshuka nani? Nasema zinazoshuka rehma zake, si yeye. Watakukanusha sifatun nuzul, kwa Allah ashuki, ni rehma zake za shuka. Tuambia hapo hapo Sisi tunataka hapo hapo tuseme tumkubali ni rehma zake. Mfano nufrud jadalan, hizo rehma za shuka kutoka wapi? Ha? Kutoka juu kwa nani? Rehma zake ndio zashuka, yeye mwenyewe hashuki. Maana yake ukisema yeye mwenyewe hashuki, maana yake yuko wapi? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fi. Hii hadithi hawezi kujibu khurafi yoyote, atoke khurafu mwehu mmoja ajibu ya maneno yanazungumza. Khurafi yoyote duniani hawezi kujibu haya maneno. Hii hadithi waieleza vipi? Wallahi atakuwa confused huyo mtu, hajui aanze wapi aeleze. Anayeshuka sasa sikubali Allah, si yeye anayeshuka, anashuka nini? Rehma za shuka kutoka wapi? Kutoka kwa nani? Kwa Allah. Si wao kataa Allah yuko juu. Na kuna wengine wasema hayuko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma wala juu wala chini. Maana yake hakuna kitu ambacho cha exist katika huu ulimwengu kokote kule ambacho hakina sifa. Hakuna kitu ambacho hakina sifa, maana yake hakuna kitu kama hicho. So wewe huwezi kusema kuwa Allah hayuko juu wala hayuko chini wala hayuko kulia wala hayuko kushoto wala hayuko mbele wala hayuko nyuma. Yuko wapi basi? Yuko kule kule alikokuwa. Wapi? Jibu hili swali, wapi Allah? Mtume wa sallam amuuliza kijakazi, aina Allah? Mchungaji mbuzi, kijakazi mchungaji mbuzi amuuliza aina Allah? Qalat fi as-samaa. Hadith ya Muawiya ibn Hakam as-Sulami fi sahih Muslim. Aina Allah? Qalat fi as-samaa. Allah yuko juu. Na wao wenyewe pia wakizungumza katika mazungumzo yao saa nyingine huteleza hawa hawa. Yatakana umuombe sana Allah, umuona nyosha kidole juu, anjisahau kisha wewe unasema hayuko juu. Umuombe sana, itabidi ufanye vidole hivi. Utafanya vipi sasa? Yuko juu tu, huwezi kukimbia hii fitra Allah amekuumba. Na watoto wote duniani ukiwauliza duniani, waulize duniani, mtoto yoyote duniani muulize akizaliwa kabla hajakwenda chuo cha makhurafi, muulize Mola wake yuko wapi, atakwambia juu. Yuko juu. Hakuna anayepinga hili jambo isipokuwa yule ambaye katikati pale pameingia mtu akamharibia itikadi yake. Lakini kila mmoja, hata wewe ukiomba dua wahisi moyo wako elekea juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili ziko nyingi, mimi nakwambia hii tu ya kiakili. Siku yoyote ukifuata itikadi ambayo sio itikadi iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lazima itagongana. Ama itikadi sahihi tauhid haiwezi kugongana. Falaqaidu allati yakhtari'uha an-nas wa yuhdithunaha, zile itikadi ambazo watu huzitunga na kuzizua, fiha min al-ittirabi wat-tanaqud ash-shay' al-kathir, utaona ndani yake kuna kugongana. Fiha min al-ittirab wat-tanaqud ash-shay' al-kathir, itizamo utakuta zagongana sana, zagongana sana. Hebu chukulia manasara. Manasara wasema wao wana itikadi tofauti tofauti. Wasema waliyadhu billah kuwa Allah amekuja duniani katika sura ya binadamu ambaye ni Isa alayhi salam. Wengine wasema la, yule ni mtoto wa Allah, iyadhan billah. Asa wewe chukulia tu kwa akili yako timamu, mtoto wa Allah amlete hapa ili afe kwa ajili ya dhambi zenu. Yaani kwa mfano wewe una kampuni, kisha wafanyikazi wakorofi, wevi, washakuibia kila kitu, kisha watoka nyumbani waja na mtoto wako, kisha wamleta pale, kwa sababu nyinyi wakorofi, leo namchapa mtoto wangu kisha mwasamehe. Hujaelewa? Ushaona ghabii kama huyo, una mtu mpumbavu kama huyo. Yaani wale wafanyikazi wafanya makosa pale kampuni yako, sio? Wewe waja na mtoto wako kutoka nyumbani, tipwa tipwa, leo nakuja na mwanangu bwana. Ehe, mwanako atakufanya nini? Kwa sababu nyinyi wakorofi sana, nyinyi mwaniibia, mwanifanyia hivi, hamfanyi kazi sawa sawa, maneno mengi. Sasa kwa ajili ya hiyo leo lete nyundo, namuua mtoto wangu ili niwasamee nyote nyinyi, nishawasamee. Haya muue, wamuua mtoto wake kisha nyinyi wasamee. Akili ya nani huyo mtu? Mtamuhitaji mwenda wazimu? Lakini wao Mola wao Ikiwa binadamu ambaye hana maana ataitwa mwenda wazimu, yani wewe wafanye hichi kitendo cha mwenda wazimu kitafanywa na Mola wako mlezi, iyadhan billah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Ha, wale wanaosema ni Mungu mwenyewe anshuka kufa msalabani kwa ajili ya kutusamehe sisi, sio? Kwani anayetoa msamaha nani? Si ni huyo mnayemwamini kuwa ni Mungu, si ndio? Sasa ana haja gani ya kuja kufa msalabani ili awasamehe na yeye ndio yasamehe? Si ataambia tu nishawasamehe, natakia nini kwenda kufa msalabani? Alafu alipowekwa pale msalabani alikufa pia kwa ajili ya madhambi ya wale waliomsulubu ama wale hawajasamehewa wale? Alafu wale walimshinda nguvu wakamsulubu, ama alikuwa yuwapendelea yeye asulubiwe namna ile? Ikiwa alikuwa yuwapendelea, basi wale waliomsulubu wampata thawabu nyingi sana, sababu alikuwa yuwataka wamsulubu. Ikiwa nilikataa, basi walimshinda nguvu. Sasa Mola gani washindwe nguvu na watu? Alafu alivyokufa zile siku tatu ulimwengu ulipelekwa na nani? Maona vitu vyote vya kuchekesha. Wallahi lau kama mnasara atakaa chini aulize maswali yake kwenye kichwa chake, hawezi kubali dini kama hii, hawezi kuikubali. Wallahi Allah amesema kweli, walau kana min indi ghairi llah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Angalia huu mgongano unaopatikana. Haya maswali yote itwa maswali yasiyojibika kwa manasara, hawawezi kujibu kabisa. Na ndio maana wale watu wa dini kwao huko nyuma, zile qurun usur zile, walipoibadilisha hii dini wakaitia haya mambo yao, wakaweka kaida, huna ruhusa ya kuuliza maswali, wewe ni ukubali tu. Na ndio maana utaona wasema don't try your God, ni usimjaribu Mungu wako, wewe usiulize maswali, wewe amini tu itikadi. Na huu mfumo ndio wanao makhurafi sasa. Unaona hii kaida hii kaletwa kwa makhurafi, usimuulize mwalimu wako kitu, hata akikwambia kitu hakina dalili, wewe chukua tu. Kama vile muosha maiti mbele ya muoshaji, amgeuza anavyotaka, wewe huna ruhusa ya kuuliza kitu. Ukiuliza tu madalil, basi wewe mkorofi wa mwisho waweza kufukuzwa. La ta'tarid fatantarid, usifanye upinzani utafukuzwa. Kwa nini mimi sikiko ubana? Uliza tu dalili. Mimi nataka vijana wanaosoma kwa makhurafi waulize walimu wao swali hili, kama watajibiwa. Waulize wale walimu. Hii hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, au fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mtume sana amezungumzia bid'a hapa. Hizi bid'a nzipi? Nitaka kuziona mfano wake. Hizi zilizotajwa katika hadithi nzipi? Huu uzushi aliokusudia Mtume salama ni upi? Nitaka kuona mfano wake. Maanake Mtume salama hawezi kuzungumza kitu ambacho hakuna wala hakitokuwepo. Sasa hebu wewe mwalimu wangu nijulishe, huu uzushi uliotajwa hapa katika hii hadithi ni upi? Nipe mfano. Kisha usikie kituko wewe. Atakupa mfano upi wakati yeye amevama katika hayo mambo? Atakupa mfano upi? Kwa sababu kwa mantiki ya kikhurafi hakuna bid'a katika hii dunia, sababu wao ndio wanaozua bid'a. Gani? Mimi si bid'a bwana, maulidi si bid'a bwana. Akakufundisha Mtume sana, hakufundisha, lakini ndio bid'a hiyo. Sasa nyi waambieni wanafunzi wenu mfano wa bid'a ni zipi? Wajibuni. Wana maswali watoto watakuuliza, wale werevu werevu wauliza. Kisha kuna mmoja alikuwa akija hapa, mwanafunzi alikuwa akisoma madrasa moja khurafi, sasa hivi ashawacha alhamdulillah, kwa mtu wa sunna. Sasa alikuwa akija Ijumaa Ijumaa hapa, si kuna madrasa gani huku ndani ndani ya makhurafi, yakimbia Ijumaa Ijumaa yuaje hapa. Sasa kumbe kule alikuwa akiuliza maswali. Mmoja akaja akanieleza, sema, mimi nauliza maswali, nimeambiwa wewe kwa ni Wahabi wewe, mbona uliza maswali haya? Yaani yule mwalimu ameshindwa kumjibu, amwambia wewe Wahabi wewe. Asema na mimi wakati ule nauliza sijui hata hiyo Wahabi nini. Nauliza tu maswali kwa akili yangu, kwa ingia akilini. Nikiulizwa natolewa maneno kama haya. Kumbe mwisho wa kuisha ni kuwa hawataki wale vijana waulize maswali kama haya, kwa sababu wataijua haki iko vipi na wataona ule mgongano ulioko ndani ya itikadi ya watu. Qala Sheikh, amma al-iman as-sahih والاعتقاد السليم والتوحيد الراسخ المستمد من كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم فهو سالم من ذلك كله. Itikadi sahih iliyochukuliwa katika Qur'an na Sunna haiwezi kugongana hata siku moja. Na ndio maana utamwona mtu wa sunna ametulia kabisa, roho yake baridi, sababu kila anachokisoma chatoka kwa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hana wasiwasi. Aqidatul firqa almutmainna, watu ambao roho zao baridi kabisa. Ama khurafi na wasiwasi, ukianza tu kuwafanyia raddi, wewe ushakuwa adui mkubwa. Sina nyinyi pia mfanye, hamkuzuiliwa, ni mmezuiliwa midomo. Nyinyi mna mpaka mawalii, mwasema hao mawalii ndio wanaopeleka ulimwengu. Tuliwaambia zamani, waambieni tufunge mdomo. Hao mawalii wanaopeleka ulimwengu, kama wao ndio wapeleka ulimwengu, waambieni tufunge mdomo. Ile nyingine mlishindwa. Hadha alwali yatasarrafu fil kaun, tukawaambia basi waende Palestina pale wakatuondolee dhiki ya Mayahudi, kama wao ndio wapeleka ulimwengu, mbona basi Mayahudi tusumbua bana na tuna mawalii. Waambie ni mawalii wenu waondoe hao, wasumbua bana, mbona hamwezi kuwazuia? Akili ndio hii sasa, tanaqud. Walii apeleka ulimwengu, lakini ulimwengu huenda bila walii. Wali wewe wali, kwa mfano wewe umpewa nafasi, mfano yani nufrid jadalan, mfano unaambiwa bwana wewe sasa ulimwengu utaupeleka wewe. Kama wewe Muislamu wa kikweli, kitu cha kwanza utafanya nini? Sasa mimi nataka Uislamu utawale, na sio utasema hivyo kwa sababu wapenda Uislamu. Mbona hao mawalii hawafanyi hivyo? Sababu hii itikadi ya batil si ya kweli. Wallahu almusta'an. Sadisan, من خصائص التوحيد أنه موافق للفطر السليمة والعقول المستقيمة. Katika khasais za tauhid, tauhid yafikiana na maumbile yaliyosalimika ya mwanadamu na akili iliyonyooka. Tauhid yenda sambamba na akili timamu, kama vile khurafat na bid'a na shirkiyat haziendi na akili timamu. Bado hamjaelewa hapa. Kwa mfano wechukulia wale wanaoabudu ng'ombe, katika akili yako timamu wewe waweza kumfanya ng'ombe kuwa Mungu? Wachana na kuwa unaambiwa na babako na mamako na nani, ng'ombe jamaa, basi ng'ombe salala katika wanyama wote ng'ombe jamaa. Ha, wengine panya bwana, panya panya yule panya yule. Kuna watu wamwabudu India huko, kuna watu wana ibada ajabu za ajabu ajabu, watu waabudu vituko vituko. Hivi akili timamu yako kibinadamu wewe waweza kuchukulia panya kuwa Mungu? Wewe una akili gani sasa? Ama ng'ombe, ng'ombe bwana, mtu mwenyewe nakwambieni hapa kwetu kuita ng'ombe, wewe waweza kumpiga? Mimi ng'ombe mimi? Wewe ng'ombe. Kuna watu wamwabudu ng'ombe. Kwa tauhid yaenda na akili timamu ya binadamu, akili iliyosalimika na uchafu. Fatauhid huwa dinu alfitra, tauhid ndiyo dini inayokwenda na maumbile ya binadamu. Walau turika al-insanu wa fitratahu lama qabila ghayra at-tauhid, na lau kama mwanadamu angeachiliwa vile vile asitiwe tio fikra nyingine za watu ajabu ajabu wenye itikadi chafu chafu, basi asingekubali isipokuwa tauhid. Na ndio maana leo ukaenda mashambani kule watu hawajasoma dini ama nini, nitakupa mfano. Ukamuuliza mtu wa mwaita wa ushago, si ushago maana yake nini, lakini wasema watu wa mshambani kule, umuulize mzee yoyote Mungu wako yuko wapi, atasema juu, sababu anaumbwa hivyo, ile fitra anaumbwa hivyo. Akiulizwa wewe ukipatwa na shida utamsimuomba Mungu wangu bwana, kwa sababu hivyo ndio Allah amewaumba wanadamu. Lakini ukampata mwanadamu amevaa kilemba juu hivi kikubwa, sitaki kusema kama nini, haya, kama mwanamize. Unamjua mwanamize? Snail. Ushamwona ile snail wakati wa mvua, ile snail ile Kiswahili inaitwa mwanamize. Alikuwa Sheikh Abdullah Al-Farsi Allah yarhamu akisema utamkuta na kilemba kama mwanamize, kile kilemba juu hivi kimfungwa kikubwa.
Lakini akipatwa na shida aenda kuomba maiti kwenye kaburi. Na mkulima yuko huko mashambani kule, akipatwa na shida kwa msina Mungu wangu aliniumba, mtamuomba. Imekuwaje huyu mwenye kilemba kikubwa na jishali hapa amelivaa kwenye bega apatwa na shida aenda kuomba maiti? Huyu amuomba Allah, kwa sababu huyu akaleleka akabadilishwa itikadi yake na watu waliokuwa kabla yake, kasoma kwa watu sio, wakamwelekeza katika batil, ndio maana ikawa hivi. Lakini lau kama mwanadamu atawachwa vile alivyo, basi wallahi haikubali isipokuwa tauhid. Na ndio maana mtu yeyote akisikia maneno haya tunazungumza, ambaye yuko katika fitra, anasema maneno kweli, kwa nini mimi nikamwombe asiyekuwa Allah? Kwa nini nimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna mtu apinga jambo kama hili, isipokuwa ikiwa ni katika wale waliopindishwa kutokamana na hii fitra, ndio utaona wakiambiwa maneno haya wakasirika. Naambiwa ni mwabudu Allah peke yake bwana, takuwaje bwana, na mimi nataka kuabudu wengine. Wewe si mzima wewe, wewe umetoka katika yale maumbile yako. Li'annahu yatawafaqu ma'a alfitra, mwanadamu hataikubali isipokuwa tauhid, kwa sababu ndiyo inawafikiana na maumbile yake. Bal huwa alfitratu kama qala Allah ta'ala, faaqim wajhaka lid-din hanifa. Wanakakuelekeza katika tauhid. Kwa nini? Kwa sababu fitrat Allah, tauhid ndio fitra ya Allah, yani ndio maumbile Allah aliyowaumba nao wanadamu. Fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha, Allah kawaumba wanadamu katika tauhid. Akizaliwa mtu azaliwa katika tauhid, katika Uislamu. La tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Amma al-mushriku au amma ash-shirku fahuwa khurujun 'an al-fitrati wa inhirafun 'anha. Ama shirki ni kutoka katika ile njia ya maumbile Allah aliyokuumba nayo, ni kupinda. Walihadha jaa fi sahih Muslim hadithun qudsiyun qala Allah ta'ala fi wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, mimi nimewaumba waja wangu wote katika tauhid, wote nimewaumba waja wangu wote katika tauhid. Wa innahum atatuhum ash-shayatin, lakini wakajiliwa na mashaitani. Na mashaitani hapa ni katika majini na mashaitani wa watu. Kuna watu lakini mashaitani. Fajtalathum an dinihim. Qala shaykh khalaqtu ibadi hunafa'i ala alfitrati allati hiya at-tauhid, katika fitra ambayo ndio tauhid, nimewaumba waja wangu wote katika tauhid. Faatathum ash-shayatin fajtalathum ay harrafathum an dinihim, wakaja mashaitani wakawapoteza hawa watu ndio waumba kutoka maana dini yao. Na yoyote anayemwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama kwenye sura yako yomuona abudu kaburi, abudu jua, abudu mwezi, aslan yomwabudu sheitan, kwa sababu alimpeleka katika itikadi hiyo nani? Ni sheitan. Na ndio maana siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawakumbusha hawa washirikina waliofanya hiyo shirki, alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Kwa hakuna yeyote anayeabudu asiyekuwa Allah isipokuwa muabudu shetani, hata kama akiona yuko mbali na shetani, sababu shetani ndiye aliyemuelekeza katika kumuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaa fi sahih من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما من مولود إلا يولد على الفطرة، أي على الإسلام. Hakuna mtu yoyote anayezaliwa, mtoto yoyote anayezaliwa isipokuwa azaliwa akiwa katika Uislamu. Fa abawahu yuhawidanihi, basi wakiwa wazazi wake wawili Mayahudi watamfanya Myahudi yule, watamkuza katika Uyahudi. Wayunassiranihi, kadhalika ikiwa ni Manasara watamkuza katika Unasara, atakuwa Mnasara, lakini asili yake Muislamu. Kama tuntijuna albahima, kama vile nyinyi mnavyozalisha wanyama, ukapigisha dume na jike mkazalisha, sio? Akizaliwa yule mbuzi ama akizaliwa yule kuku, mnyama yote anazaliwa, yuzaliwa akiwa mzima kabisa, ana masikio yake kamili, ana miguu yake, ana kila kitu. Hal tajiduna fiha min jad'a, ushamwona yote amekatwa pua, amemkatwa masikio, amepunguzwa sehemu yote katika kiwiliwili chake, mzima. Hatta takunu antum tajda'unaha, nyinyi ndio mkaja mkamkatakata.
Ukimuona mbuzi kakatwa masikio usifikirie kazaliwa amekatika masikio. Kuna binadamu alimshika akamkata ile masikio, eti alama. Maskini kijibuzi kabakia kina masikio madogo hivi chatembea, kumbe alikuwa na masikio yake masikini. Ama ukaona mwingine akamkata mkia, mwingine akamkata huku, yani almuhimu nyinyi ndio mnaobadilisha yale maumbile ambayo alimuumba nayo, lakini yuwazaliwa akiwa kamili. Ndio mfano wa binadamu, akizaliwa azaliwa katika tauhid, kisha waja watu wakabadilisha. Kama wewe wasema wajua madrasa sunna iko lakini kwa mbali kule kuna chuo hapa, wajua zaitwa chuo zile zao khurafa ita chuoni, hawataki hata kuita madrasa, mpeleke chuoni. Basi enda chuoni pale, kisha yuanza mwanzo katika kufundishwa yenyewe ile kaida yenyewe afundishwa kibalabala, alif alif b b t t. Wewe usikia Kiarabu cha kutoka wapi? Alif B T T. Ndio maana mwanamke asoma Qur'an haiji Kiarabu, haiji Kiarabu. Maskini, kwa sababu kutoka alipokuwa mdogo alifundishwa hivyo, fundishwa alif B T. Kiarabu anasoma alif ba ta tha so f f g h kh, utafikiri utakubwa bunduki yani. Kunani na fujo hili bwana, si sawa hivyo. Lakini maskini ndio wenda si chuoni. Alafu sasa waje hivi sasa wale watoto ikifika saa 4 hawako. Wankwenda wapi? Maalima watu wapeleka itimani na kusoma itima. Siku ya pili ukija mtafuta mtoto, nchukuliwa kwenda kusoma Taiba Lasmai, mara hayuko. Ukija sasa kuna vile vitabu vile vidogo vidogo vile vya kikhurafi vile vya kutafuta mtele vile wanavyo wengi wavitia mfukoni. Watoto kila siku yuko nyumba hii, yuko nyumba hii, yuko nyumba ile, mpaka yukosa haya yule mtoto. Apelekwa vijumba tu, apelekwa kijumba hiki, kijumba hiki. Na watoto wafurahi wakiona vile. Kwa nini? Kwa sababu hasomi. Unaona, yafurahi, yuatoka nje ya madrasa au ya chuo. Sasa yule alafu yuaja kulelewa sasa na itikadi za ajabu ajabu. Hapo ndipo anapoharibika sasa, mpaka yuwakulia yeye akulia na itikadi chafu chafu, itikadi ambazo hazitoki katika Qur'an wala Sunna. Sasa sikwambia kisha kuwa mtu mzima sasa huyo sasa kuja kumkinaisha kuwa hii ndiyo haki na hii ni batil, una kazi ndugu yangu, una kazi kubwa sana, sababu ashapindishwa akaiwacha njia sawa. Falbahimatu takhruju min batni ummiha jam'a muktamilata al-udhunayn wal atraf. Mnyama anapozaliwa na mama yake huzaliwa akiwa mzima amekamilika. Jamaa bi maana muktamila, amekamilika na masikio yake, ana viungo vyake. Fa idha inqata'at minha rijlun au yadun au udhunun au nahu dhalika falaysa hadha min asli khilqatiha wa inma hadha bifi'li an-nasi ba'dama kharajat tammatan kamila. Sasa ukimuona yule mnyama amekatwa mguu, amekatwa masikio, amekatwa pua, amedungwa huku, ametobolewa huku, ujue huyu hakuzaliwa hivyo. Ni watu wamefanya ile kazi, wamemharibu. Qala sallallahu alaihi wasallam, hatta takunu antum tajdaunaha, mpaka mnakuwa nyinyi ndio mnayemharibu yule mnyama mkamkatakata. Fakadhalika almauludu yuladu ala alfitrati, kadhalika mtoto huzaliwa katika Uislamu. Fa idha tanassara au tahawada au tamajjasa au waqa fi ayi naw'in min anwa' al-inhiraf waz-zayg wad-dalal wal-batil fahadha bifi'li al-abawayn au al-muhit alladhi yansha'u fihi. Kadhalika mwanadamu akizaliwa azaliwa katika Uislamu. Sasa akiwa mnasara au akiwa myahudi au mmajusi muabudu wa moto au akaangukia katika aina yoyote katika aina ya upotofu, basi huyu hii batil hii imma ni kwa kitendo cha wazazi wake wawili, ama katika ile bia anayokaa pale mahali anapoishi, aishi baina ya watu ambao itikadi zao ni hizo, na hili pia lina athari yake. Na ndio maana hatakikani Muislamu aishi katika bia ambayo ajua watoto wake wataharibika wakiishi katika bia kama hiyo. Wewe angalia wale wanaoishi katika nchi za kikafiri na watoto wao wanavyokulia.
Kwa sababu ya kuathirika na yale mazungumzo yanayozungumzwa na watu wanavyoishi na hali ya maisha wanaoishi. Wewe hata usiende mbali, akitoka kijana hapa kwa mfano, ametoka hapa amemaliza form 4 kaenda university mahali fulani kule, sehemu ambayo hakuna Waislamu mfano, kakaa kule. Unajua kuna tabia zingine ziko kwa jamaa zetu hao. Fanya vipi akiwa mkwenda hoteli kula vile, basi kila mmoja yuwachanga pale, mkuja bei gani? Bili nkuja shilingi 100. Haya 20 20 kaka, toa 20 toa 20 toa 20, kisha ndo wamlipa. Wewe umempeleka mtoto wako, ulikuwa hapa na maadili ya ukarimu na nini, kampeleka mtoto kaishi na watu kama hawa. Akirudi auliza, umekwenda hoteli kule, auliza pesa ngapi nkuja? Imeletwa ile risiti 1000 adei, au hesabu na macho tuko 10. Hii 100 yangu. Hii tabia hii wewe, hii tabia umeitoa wapi wewe? Tabia mbovu hii. Hii tabia unaitoa wapi? Sisi tumezoea kwetu watu washindana nani atakayelipa yeye, na mtu hakubali mwenzake ailipe. Watu waminyana swa, kila mmoja atakayelipe yeye. Wewe waje hesabu paka shilingi 5 bwana, hii shilingi 5 hii. Ah, hii tabia unaitoa wapi? Ni kwa sababu ya yale mazingira aliyokaa. Amekaa na watu wahesabiana kila kitu. Ha, harusi kama ukuchangia walikwe. Sikia maneno. We, kama nitakuja. Anasema kuna harusi ukiingia ushakula ukimaliza ukitoka pewa risiti bili walipa, yaani wachangishwa kwa lazima. Hata sio tu, kuna mtu mmoja asema kule nchi za kimagharibi Europe kule, asema ukija kwa mtu wakati wa chakula kama hukumwambia mapema kuwa mimi naja kukutembelea wakati wa lunch, ukiingia yeye wala na mke wake mfano amekuja ah, basi tusubiri, ilikuwa twala tukimaliza twaja, sijui elewa, alafu wala mpaka amalize kula kisha waje kwako, huambiwi karibu, kwa sababu kusema mapema yeye anjipanga chakula chake yeye na mke wake. Lakini huku kwetu huku mfano amekuja mgeni, uradhi wewe ukae na njaa wakati ule, mke wangu utapika baadaye chetu, lakini kumekuja mgeni, imekuja baraka, imekuja kheri. Ukamwona mtu amkaribisha yule mtu kama alivyokuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba alimwambia mke wake akianza kule yule mgeni, zima taa, ifanye ile taa imekusha mafuta, zima. Yule sahaba yote ya mkono mdomoni, kumbe hadi chochote. Yule mgeni wala, ili asione vibaya, ala mpaka amalize. Hizi ndo tabia zetu. Lakini ulivyokwenda kukaa na wasiokuwa na tabia hizi, basi watakuharibu. Kwa hivyo ile environment unaokaa pia ina nini? Ina mchango mkubwa sana katika kumharibu mtu. Wayansha'u nashi'u alfityani minna ala ma kana awadahu abuhu. Kijana kati yetu sisi hukua kwa yale malezi aliyolelewa nayo na baba yake. Vile unavyomlea mtoto wako ndivyo anavyokuwa, na ndio tabia azichukua pale. Na mara nyingi wasema mtoto ndio aibu ya mzazi wake, au ndio sifa nzuri ya mzazi wake. Kwa watu watamwangalia yule mtoto wako yuko vipi, watajua hawa nyumbani kwao waishi hivi. Akimwangalia mtoto yuko hivi na hivi, hawa nyumbani kwao waishi hivi. Ingawa siwezi kukwambia ni hivi ni 100 kwa 100. Sababu saa nyingine mzazi maskini wajaribu kadri anavyoweza, lakini mtoto basi Allah akujalia kuwaongoke. Nuh alayhi salatu wassalam bila shaka alimlea mtoto wake katika misingi ya dini, lakini hivyo hivyo hakumkubali hata babake. Sasa huyu ameathirika na vitu vingine huko nje. Wallahu musta'an. Qala sallallahu alayhi wasallam, acha hii hapa. Tuendelee, naona muda umekwenda sana. Tumalize safha. فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه، ولم يقل أو يسلمانه. أو يسلمانه hawamfanyi Muislamu. Hakutaje kwa nini? Li'annahu nasha'a wa wulida 'ala al-fitra. Sababu tangu mwanzo alizaliwa Muislamu, amezaliwa katika Uislamu, ndio maana kusema au yusallimani, sababu asili yake ni Muislamu. Fatawhid huwa dinu al-fitra, tauhid ndio dini ya maumbile. Wa amma shirk, Wa ghayruhu min ad-dalal wal-batil, kullu dhalika musadimun lilfitrati mubayinun laha. Ama shirki na upotofu na batil, vyote hivi vyaenda kinyume na vyagongana na maumbile ya mwanadamu, tofauti kabisa. Wa amma muwafaqatuhu liluqul almustaqima, ama itikadi sahihi kuwafikia na akili iliyonyooka iliyo sawa sawa, fa inna alaqla almustaqim alladhi lam yazigh wa lam yanharif la yarda bighayri at-tauhid wa la yaqbalu illa at-tauhid. Akili timamu iliyonyoka ambayo haijapinda na kuharibika hairidhii isipokuwa tauhid wala haikubali isipokuwa tauhid. Faman hadha alladhi indahu aqlun salimun wa yarda bita'addud al-aliha, ni yupi yule mwenye akili timamu kisha yuaridhia kuwa na zaidi ya Mungu mmoja? Au taalluq biqibabin au turabin, au moyo wake huyu umefungamana na kaburi fulani, kubba limejengwa juu yake, au mtanga. Kwa sababu hii miungu wanaoiabudu hawa kama sanamu, asili yake nini? Kumechukuliwa udongo ukatengenezwa tengenezwa hivi, ama jiwe likachongwa chongwa, ni mchanga tu. Yani lile lile jiwe alikuwa akilikanyaga yeye, apita pale akilikanyaga. Siku moja kaamua alichonge lile sanamu, limegeuka Mungu ghafla. Lile lile jiwe alikuwa akikaa pale juu yake, ha? Pengine alikuwa maskani yake akiwa mtoto, yualiketia lile jiwe nini, yuwajamba pale, yuwafanya babala zake pale, yualichafua, alikojolea, afanya uchafu wote wake pale alipokuwa kijana. Akiwa mkubwa kumbe ile jiwe lafaa sana kuwa sanamu ile, Kalichukua kalichonga lile jiwe, limekuwa sanamu, sasa aliabudu, ghafla limekuwa Mungu. Akili gani hiyo ya kubali jambo kama hilo? Akili gani ya kubali eti binadamu akifa geuka Mungu, aenda kumuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala? Si mtihani huo. Aenda kwenye kaburi bwana, umuomba mtu ambaye aliishi, alikuwa kama ana mikono miwili na miguu miwili, alikuwa akipatwa na homa, alikuwa akipatwa na tabu, alikuwa akipatwa na njaa, wewe atakufanyia nini? Akili timamu haikubali, na akili timamu haichezewi. Akili, mtu akili yake ikiwa imenyoka huwezi kumchezea, huwezi kumjia mtu na ana akili zake timamu kisha ukaja akamwambia, wajua jana mimi nilikuwa naruka, mimi wali nilikuwa naruka ruka, nilitoka nyumba ile nikaruka mpaka kule. Atakuangalia kisha akwambie, jana uliangalia katuni nyingi wewe, labda umeangalia katuni wewe kisha ukaota. Maana haya maneno nazungumza sasa, kwa nini kunguru uruke ama ndiwa? Huwezi kumchezea mtu na akili timamu. Wacha akili ya kuzaliwa tu timamu, huwezi kumchezea. Mfanya ati kuna akh mmoja kule Europe, yeye mwenyewe anieleza, sema siku moja mimi hata sijui sunna wala nini, Muislamu tu kawaida. Sema kaja bwana mmoja na picha, ile picha anambia, wajua huyu nani? Si mimi nilisema, yeye ndo asema huyu ni Abdul Qadir Jilani huyu. Aha. Asema huyu alikuwa pamoja na Nuh wakati ajenga jahazi. Sielewa. Yule jamaa sema mimi nikamuuliza siku ubaya, na picha ya Nuh iko wapi? Hujaelewa bwana. Amuuliza na picha ya Nuh iko wapi? Asema yule bwana mara nikasirika, wewe mbona uniulize? Amwambia si wewe una picha ya huyu alikuwa tangu wakati ule yuko, mbona ya Nuh hauna? Na Nuh ndio yeye akazungumza hivi kwa lugha hii, akazungumza Nuh si ndio actor mwenyewe bwana, yeye si ndio alikuwa steering. Azungumza hivi kwa lugha hii wakati huo, kwa sababu Nuh si ndio mtume, huyu sasa si mfuasi. Vipi wewe unafuasi picha yake yule mwenyewe huna? Asema bwana nikasirika, msikuulizi kwa ubaya, namwambia wallahi ala alfitra, ala alfitra, kwa fitra maumbile mtu huwezi kumchezea akili. Qala arbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahid alqahhar, hii miungu hii imetofautiana mbali mbali ni bora ama Allah mmoja mwenye nguvu ambaye hashindi subhanahu wa ta'ala. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Hao mnaoabudu wote ni nyinyi ndio mmewaita Lata na Uzza na Manata na nani, lakini Allah hakuteremsha hoja yoyote juu yao mnayofanya, hamna hoja yoyote. Yani mtu atengeza sanamu aliita jina kisha iabudu. Qala muwahhid al-jahiliya Zaid ibn Amr ibn Nufail Hina faraqa dina qaumihi. Zaid ibn Amr an-Nufail, huyu bwana aliishi wakati wa jahiliya kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa katika tauhid, amewakhalifu watu wa jahiliya wote. Alikuwa akisema arabban wahidan am alf rabbin, Mola mlezi mmoja ama 1000. Adinu idha taqassamat al-umuru azaltu al-lata wal-uzza jami'an kadhalika yaf'alu al-jalidu as-saburu. Kwa hiyo akawa mimi dini hii ya kugawanya gawanya miungu sijui ngapi mimi sikubali, na mmewachana na Lata na Uzza wote hao. Na hivi ndivyo wanavyofanya mtu mkakamavu aliye na subra, maana watu wake walimpinga lakini hajali. Fala Uzza adinu wala ibnataiha, huyo Uzza mimi simwabudu wala mabinti wake, yani wale wadogo wadogo pia siwakubali. Wala sanami bani Amrin udiru, hata masanamu wawili wa Bani Amr pia siwakubali, siwezi kuabudu mimi. Wakana yaibu ala Quraish dhabaihahum wa yaqul, angalia kwa fitra walikuwa wakichinja mbuzi kwa ajili ya masanamu, mbuzi, ngamia. Akawa yuwaambia ashatu khalaqaha Allah, mbuzi aliyemuumba ni Allah. Wa anzala laha minas samai almaa, kisha akamteremshia maji kutoka juu ya mvua. Wa ambata laha min al-ard, kisha akamtolea mimea ale katika ardhi. Thumma tadhbahunaha ala ghairi ismi Allah, kisha nyinyi mwenda kumchinja kwa jina lisiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inkaran lidhalika wa i'dhaman lahu, alikuwa akiwakataza na kuwakemea jambo kama hilo, ni jambo ovu sana. Vipi mtamchinja mnyama kwa ajili ya asiyekuwa Allah wakati yeye ndiye alimuumba mnyama huyu? Hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliishi wakati wa jahiliya na alikuwa akisema maneno haya wakati wa jahiliya, asema maneno haya. Umeona mtu leo bwana kavaa kofia mzuri na nini, ukimwona na kanzu yake, ingawa ile kanzu ya buruta chini, unajua zile kanzu, ikiwa ile kanzu ndefu mpaka chini, basi hata haipendezi. Ushamwona mtu amvaa kanzu kubwa kubwa hivi, laonekana jitu vivu vivu, kaslani kaslani yani. Ama mjaona wewe wapendeza majiburuta buruta nini? Hebu inua kanzu yako keti mchangamfu. Lakini Allah umeona na kanzu yake na kisha huyu na kanzu yake na kofia na nini, enda peleka shida zake kwa maiti. Sasa wewe vipi bwana? Shida zako mpelekee Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utapelekea kiumbe? Hawezi kusaidia na chochote. Kumalizia sema falaysa fil uquli abyan wala ajla min ma'rifatiha bikamali khaliqi hadha alalam wa tanzihi 'anil uyub wan naqa'is wa ifradihi wahdahu bidhulli wal khudu'. Hakuna kitu ambacho kiko wazi zaidi katika akili ya mwanadamu iliyo sahihi kama kuujua ukamilifu wa muumba wa huu ulimwengu. Anayeangalia huu ulimwengu ulivyokamilika, haiwezekani akili yake isimtume kuwa yule aliyeumba ni mkamilifu. Subhanallah, wallahi lau kama utaangalia wewe wale wanyama ukapata maelezo ya yule mnyama namna alivyoumbwa na umbile lake na nini, kwa nini uko hivi. Ngoja nikueleze mfano. Barafu ile uweza kuikanyaga bila viatu. Barafu yani, kuna barafu imenyesha, uweza kutembea bila viatu pale, miguu yako itakufa ganzi, mwisho itaganda, si ndio? Itaganda pale. Ushaliona lile pola bea yule mweupe yule, hata siku moja unahitaji viatu. Yuwaweza vipi yule kutembea masafa anayotembea katika barafu wala haimwathiri chochote? Yuweza vipi? Wajua kama yule mnyama akipata mahali ile barafu imeyayuka, kuna maji, aweza kuogelea. Wale wanasayansi wasema mpaka kilomita 130 na aogelea. Wewe nenda Madubah pale, vuka mara tatu mara nne, kisha ujione utakuwa vipi. Yeye waogelea tu, yuwatembea katika ile barafu ile masafa, atafuta riziki mahali ambapo hakuna hata jani moja la mea. Sio fahamu. Na Allah amkadiria riziki yake pale pale kwenye mahali ambapo mimi na wewe kama ni akili zetu, sababu huyu wafa, huyu atakula nini hapa? Allah yuamletea riziki yake kule kule subhanahu wa ta'ala.
Akamletea ile mijinyama minono minono ile, sijui inaitwa nini, seal, sijui kitu gani ile. Yuwamshika yule, yuwamla lina mafuta, yuwala yuwala yuwamla yuwamla pale, atamla paka mmalize linone hivi, kisha lile likakae kwenye pango kule miezi alale, kisha aje atoke. Huyu atakuwa hivi hivi tu, ankuja tu hivi hivi. Yani huyu nature ndio imleta huyu, nature imleta huyu kiumbe ambapo kina ukamilifu wa namna hii. Hebu acheni upumbavu bana. Hawa watu wanazungumza sijui hakuna muumba, hakuna muumba. Huu mnyama mmoja tumzungumzia ni hali kama hii. Sisi asili yetu toka wapi? Kwamba nyinyi asili yenu nyani. Haya bwana, babu yako nyani, wewe tushakubali. Wewe babu yako nyani. Na nzi je, babu yake nani? Nzi. Nzi anatoka wapi? Ukifikiria tu kujibu nzi, maanake akili yao wao hawa imewafikiria binadamu. Kwani anaishi hapo ulimwenguni binadamu peke yake? Tuna maswali mengi tutakuuliza. Simba asili yake alikuwa nani? Alikuwa paka wa dukani, kisha akaja akageuka simba, sio? Huu upuzi wasomeshwa skuli huu. Upuzi huu wasomeshwa skuli huu. Na walimu na heshima wazamuona mpiga tai na koti utafikiri enda bunge, kumbe enda darasani na kudanganya watoto na upuzi huu. Ndio maana hata kompyuta mwezi kutengeneza, mmekaa tu homo habilis, homo sapiens, homo sijui nini, homo erectus. Yani watu wameketi wadanganywa na fikra kama hizi kwenye mashule. Mtu ameketi mwaka mzima katika history asoma vituko kama hivi ambapo havina maana yoyote, havina maana kabisa, hakuna faida yoyote ndani yake, lakini watu wameketi wafundishwa vitu kama hivi. Akili timamu haikubali kuwa huu ulimwengu na namna ulivyoumbwa kuwa hakuna muumba ambaye yeye ndiye anastahili kuabudiwa subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani bwana. Yaani kama utampata mtoto yuko shule amesoma tauhidi, yule mwalimu atachanganyikiwa sana. Na ingawa mimi naamini kwa wale walimu wenyewe hawaamini, basi tu wasema tu, lakini wao wenyewe hawaamini pia, ni vitu wasomesha tu. Sasa ikiwa nyinyi wenyewe hamuamini, mwajua ni upuzi, kwa nini mwaweka kwenye mtaala syllabus ile yuko vitu kama hivi? Haya, wajaat ar-rusul bitadhkirati bihadhihi al-ma'rifati wa tafsiliha, wakatumilizwa mitume kuwakumbusha watu jambo hili la kuwa yule muumba amekamilika ndiye anastahili kuabudiwa, na wakalipambanua. Qala fa husnu at-tauhid wa qubhu ash-shirki mustaqirun fi al-uquli wal-fitar ma'lumun liman kana lahu qalbun hayyun wa 'aqlun salimun wa fitratun sahiha. Kwa hivyo uzuri wa tauhid na uovu wa shirki ni jambo ambalo limestakiri na kutulizana katika akili na maumbile ya mwanadamu, asili yake wajua hivyo, lajulikana kwa kila mwenye moyo ulio hai, aliye na akili iliyosalimika na maumbile ambayo yamebakia katika hali ile ile ya kunyooka. Kinyume cha hivyo utaanza kuitakidi vitu vya ajabu ajabu ukiona wewe uko sawa. Wallahu almusta'an. Darasa inayofuata inshallah itakuwa ni siku ya Jumamosi. Kesho ni Ijumaa, kesho inshallah. Kesho inshallah tupumzika. Jumamosi inshallah taala tutaendelea biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.